Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine njema ambayo tumepata kibali mbele za Bwana, na ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na ujumbe wetu wa unaohusiana na uungu, kama ambavyo tulitangulia kusema ya kwamba hatuamini katika kile kinachoitwa Utatu Mtakatifu. Na leo tunaendelea na ujumbe ule, na ningeomba Mwalimu Daniel Mwakemwa pamoja na walimu wengine wa maandiko basi waweze kufuatilia na wajibu. Najua huenda wanafuatilia, lakini ni shauku yangu kwamba ningepata majibu fulani kutoka kwao kulingana na maandiko haya, na labda leo itakuwa ni siku ya tatu au mara ya tatu kujibu au kueleza hoja inayohusiana na uungu, yaani Mungu Baba na Kristo wake. Na siku ya leo tena nataka nitoe maandiko haya ambayo yatatupa mwanga zaidi kwa wale ambao wanajifunza kuhusiana na habari ya uungu, kwa sababu makosa ya kiimani ni kama makosa ya namba. Makosa ya kiimani ni kama makosa ya namba. Kama utakosea, hata kama utaona kosa hilo ni dogo, lakini kama umelifanya kosa hilo ni kosa la kiimani, halitakufikisha pale ambako wewe umekusudia kufika. Hautafikia malengo yako ya kiroho au ya kimwili, kwa maana ya matumizi sahihi ya imani ya kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, katika ulimwengu wa roho kuna nuru na giza, kuna Mungu na shetani. Hakuna katikati. Na ikiwa kwa namna yoyote unafanya makosa ya kiimani juu ya Mungu wa kweli, basi ujue katika kuabudu kwako na uhusiano wako na Mungu hauangukii katika ukweli, bali unaangukia katika uongo. Na ukiangukia katika uongo, wewe utakuwa ni mwabudu shetani. Kwa hiyo imani ya utatu kwa mujibu wa maandiko ya Biblia si imani ya kweli. Imani ya utatu si imani ya kweli, na kuna mambo ambayo huwa wakati mwingine yanashangaza kidogo, na wakati ninapokuletea ujumbe huu ningetamani kusoma baadhi ya maandiko fulani yatusaidie katika jambo fulani la muhimu, hasa kuhusiana na habari ya ubatizo. Sikuletee ujumbe wa ubatizo siku ya leo, lakini nilitaka nisome katika kitabu cha Biblia. Biblia hii ni Biblia ya Kikatoliki, kwa maana ya kwamba ni Biblia yenye vitabu 72. Vile vitabu vingine ambavyo katika Biblia ya kawaida hatuna, mfano vitabu kama Makabayo, Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili, Kimaisho Bisira na vitabu vingine kama hivyo akina Judithi na wengine hatuna katika vitabu Biblia hii nyingine. Lakini kuna jambo hili la msingi nilitamani tulisome katika ufafanuzi wa orodha ya maneno katika kitabu cha Biblia hii ambayo ni ya vitabu 72. Na mwandishi ameandika maana ya maneno katika orodha ya maneno. Kama wewe unao ni ukurasa wa 325. Kama una Biblia namna hiyo ni ukurasa wa 325. Nataka nisome ufafanuzi huu kuhusiana na habari ya ubatizo. Na maandiko haya yanaeleza ubatizo ni kumuingiza mtu katika maji ya kumtakasa na kumfanya kuwa mpya. Ni ishara ya uhusiano mpya kati ya Mungu na mbatizwa. Mungu humsamehe mbatizwa dhambi zake na kutokana na ubatizo anafanyika kiumbe kipya na kuwa na mwanzo mpya. Ametaja maandiko ya Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 6. Yesu aliwapa wanafunzi wake amri ya kuwahubiri watu habari njema na kuwabatiza. Ubatizo kwa jina la Yesu waunganisha watu na kifo na kufufuka kwake.
Akaweka andiko la Waroma sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4, na kuwaingiza katika jumuiya yake, ambapo ameandika andiko la Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Sasa kuna mambo ambayo nilitaka niyatafakari na wewe wakati napokuletea ujumbe huu siku hii ya leo. Mwandishi au kitabu hichi, kwa sababu ni kitabu cha vitabu, ni Biblia ya vitabu 72. Hii inamaanisha ya kwamba ni tafsiri ya Biblia inayokubaliwa kabisa na Wakatoliki au na Waroma. Sasa hapa wanaeleza wenyewe maana ya ubatizo. Wanaeleza maana ya ubatizo kwamba Yesu aliwapa wanafunzi wake amri ya kuwahubiria watu habari njema na kuwabatiza. Swali ni hili, je, tunaowabatiza leo katika Roma tunawahubiri habari njema ndipo tuwabatize? Maana hapa ndicho kilichotajwa, maana ya ubatizo hapa kimetajwa kwamba amri hii ilitolewa na Yesu akawaambia wanafunzi wake wahubiri habari njema alafu kisha wabatize watu. Swali ni hili, tunaowabatiza leo tunawahubiri habari njema? Hilo ni swali la kwanza. Jambo la pili ambalo tunapaswa kuliangalia katika maelezo ya maandiko haya ni hoja ya kwamba Yesu, watu wanaobatizwa wanabatizwa kwa jina lake Yesu kwa mujibu wa maelezo ya ufafanuzi huu. Wanabatizwa kwa jina lake Yesu. Yesu aliwapa wanafunzi wake amri ya kuwahubiri watu na kuwabatiza. Ubatizo kwa jina lake Yesu unawaunganisha watu na kifo na kufufuka kwake. Swali ni hili, je, hawa tunaowabatiza katika makanisa yetu, wawe Wakatoliki, wa Pentekoste, Waluteri na wengine wengi, hawa watu tunaowabatiza leo tunawabatiza kwa jina la Yesu Kristo? Kwa sababu hata mitume walifanya hivyo, na maelezo ya ufafanuzi huu yanasema ya kwamba aliyetoa amri ya kubatiza watu alikuwa ni Yesu, na watu wahubiriwe habari njema kisha wabatizwe. Na anasema ubatizo kwa jina lake Yesu Kristo unawaunganisha na kifo, na akaweka na maandiko ambayo ni maandiko ya kweli kabisa katika Warumi au Waroma sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Na akasema kwa kitendo hicho watu hao wanaunganishwa na jumuiya yake, yani wanakuwa Wakristo. Hasa hili ni jambo ambalo ningetamani tulitafakari pamoja. Nimeleta andiko hilo, labda pengine ni nje ya mada kidogo, lakini lina uhusiano na kile ninachotaka kukisema, kwa sababu hatuamini katika kile kinachodaiwa ni Utatu Mtakatifu. Walimu wengi ambao wanazungumza habari ya utatu, wa maelezo yao mengi wanasema kwamba Mungu Baba alituumba na Mungu Mwana alitukomboa na Mungu Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Nadharia ambayo haiko katika Biblia ni jambo ambalo si la kibiblia kabisa, kwa sababu hata Yesu mwenyewe anasema Baba yangu anatenda kazi na mimi natenda kazi. Hatuoni mahali fulani ambapo Mungu anaumba akiwa peke yake na Mwana anatukomboa akiwa peke yake na Roho Mtakatifu anatutia nguvu akiwa peke yake. Hatuoni hicho kitu. Hicho kitu, jambo hilo ni fundisho au ni mtazamo wa kipagani na usio wa kweli. Lakini leo tunazungumzia habari ya utukufu wa Mungu na Kristo. Katika hoja yetu inayopingamana na utatu, tunazungumzia juu ya utukufu wa Mungu na Kristo. Katika Yohana, na maandiko yote haya na nitayasoma leo yanatoka katika Injili ya Yohana. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko anasema hivi. Huenda labda mistari hii nilishawahi kuisoma, lakini nazungumzia habari ya utukufu. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hasa jambo ambalo nataka nilizungumze hapa, Yesu Kristo na Mungu au Mungu Baba au Roho Mtakatifu wanashare utukufu, wana utukufu ulio sawa. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo anamuita Mungu au Roho Baba, au anamuita Roho Mungu na anampa utukufu wake, lakini na Roho anamuita Mwana Mungu na anampa utukufu wake. Kwa hiyo wana utukufu ulio sawa, hawa wawili wana utukufu ulio sawa, na nitakuonyesha katika maandiko kwamba ni wawili wana utukufu ulio sawa, wana utukufu ulio sawa kabisa, ni wawili na wana utukufu unaolingana kabisa. Na ndio maana maandiko anasema maneno haya aliyasema Yesu akiinua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao ili mwana wako akutukuze wewe. Yani anamwambia Baba ampe utukufu au amtukuze ili na mwana naye amtukuze yeye. Na anamwambia kama ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Kwamba Yesu alipewa watu ili awape uzima wa milele, na akasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe ili tuurithi ufalme wa Mungu, ili tuende mbinguni, ili tuurithi uzima wa milele, tunahitaji kumjua Mungu aliye Baba wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Na maneno hayo tunayapata katika sura hiyo mstari wa 20 na mpaka mstari wa 26. 20 mpaka 26 tunasoma hivi kwenye sura hiyo ya 17 ya Yohana. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu. Wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nawe wawe ndani yetu. Yetu wangapi? Sio watatu. Yetu wangapi? Sio watatu. Nitarudia tena mstari huo. Anasema hivi, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu. Kwa hiyo kumbe ndani yetu anakaa Mwana na Roho Mtakatifu aliye Baba. Hakuna utatu, hakuna utatu, hakuna kinachozungumziwa hapo kama ni kile kinacho, ile dhana ya utatu ni dhana ya kipagani na si ya kimaandiko, si ya kimaandiko kabisa, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Anasema nami utukufu ule ulionipa ninawapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Sisi wangapi? Wawili. Kama sisi tulivyo, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kwamba ndiwe ulionituma ndiwe ulionituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe na umoja, wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukujui, lakini mimi ninakujua, na hao wamekujua, na hao wamejua ya kwamba ndiwe uliyenituma. Na hao wamejua kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 26 anasema, nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Kwa hiyo kwa maandiko haya tuliyoyasoma hapa, hakuna mstari wowote unaoonyesha utatu, lakini maandiko yote yanaonyesha ya kwamba ni Kristo na Mungu, au Kristo na Mungu Baba. Huyo anaitwa Mungu Baba au Mungu au Roho Mtakatifu ni yeye yule. Kwa ndivyo Biblia inavyofundisha. Na katika Yohana sura ile ya 10, Yohana sura ya 10, Yohana ni moja ya mitume ambao walikaa na Kristo karibu sana kwa mujibu wa uandishi na waandishi na historia. Kwa katika sura ile ya 10 mstari wa 8, mstari wa 14, sura ya 10 mstari wa 14 tunasoma maandiko anasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, Na hao mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama vile Baba anijuavyo mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Anasema kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami ninautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo tunaona hakuna utatu, hakuna utatu. Yesu anasema na uokovu wetu unapatikana kwa kumjua Mungu wa pekee na kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Full stop. Hakuna mwingine tunayepaswa kumfahamu, hatuna mwingine tunayepaswa kumwomba au kumtegemea. Katika mstari wa 29 katika Injili hiyo ya Yohana sura ya 10, tasoma maneno haya: nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote. Nimekuambia Yesu anapeana utukufu na Mungu, ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kwa hiyo Yesu anasema hakuna anayeweza kunipokonya na hakuna anayeweza kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Maana hatutapokonywa katika mikono ya Yesu wala hatutapokonywa katika mikono ya Baba yake. Kwa hiyo unaona vile ambavyo dhana ya utatu inaachwa mbali kabisa na maandiko. Mstari wa 30 unasema mimi na Baba tu mmoja, mimi na Baba tu umoja. Tafsiri moja ya Biblia imeandika mimi na Baba tu mmoja. Maandiko haya yanasema mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo hakuna mwingine anayeshiriki uungu huo. Anasema mimi na Baba tu umoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kulishika hilo, na ni mwendelezo katika yale mengi. Nilikuambia kwamba tuna maandiko mengi sana karibu Biblia yote. Yohana sura ile ya 8, katika sura ile ya 8 mstari wa 12. Yohana, maana ingekuwa ni mistari miwili mitatu ungesema huenda labda kuna kitu ambacho kilikosewa. Yohana 8:12 mpaka 18, Biblia inasemaje? Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe wajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui nitokako wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simuhukumu mtu. Nami japo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu. Unaona, mimi si peke yangu, bali mimi na yeye aliyenipeleka, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yenu imeandikwa ya kwamba ushuhuda wa watu wawili, ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Yesu anasema mimi si peke yangu, kwa ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Aha, kumbe si watatu, ni wawili. Ushuhuda wa watu wawili, kwa maelezo ya Yesu mwenyewe, ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Anaendelea kusema, mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Unaona, mimi najishuhudia mwenyewe, Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Wakamuuliza hao Wayahudi, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi namjua wala mimi hamnijui wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na baba yangu. Kwa hiyo maandiko hayo yanaonyesha ni kuhusu mwana aliye Kristo na Bwana na Baba. Hakuna katika uongo, hakuna kingine kilichofunuliwa hapo. Na sura ile ya tano, sura ya tano ya kitabu hicho cha Cha Injili ya Yohana katika sura ya 5, na mimi naomba mwalimu yoyote wa maandiko atusaidie kama anaona kuna udhaifu katika jambo hilo. Lakini kama hakuna udhaifu, wakina Daniel Mwakemwa na pamoja na watumishi wengine wa Mungu, kwa nia njema kabisa tuungane kufundisha ukweli. Haidhuru uongo ulidumu kwa muda gani, lakini ni wakati sasa wa kuondoa uongo na kuwafanya watu wasadiki na kuamini jambo la kweli ili waweze kuishi kwa kuifuata ile kweli. Tufahamu ya kwamba tutakuwa na hatia ikiwa tumeupata ujumbe huu katika kweli na tukajua mioyoni mwetu, na watu wengine watumishi wa Mungu mlioko mnaosikia kama wakina Daniel Mwakemwa pamoja na wakina Ndacha, kama hamtauchukua ujumbe huu kwa mataifa, mtakuwa bado hamjawahi kuhubiri Injili. Kwa sababu hakuna injili inayoweza kuhubiriwa ikawa ya kweli kama misingi ya asili ya uungu haiko sawa sawa. Haiko sawa sawa. Ni kuwafahamisha watu vitu ambavyo haviko sawa katika imani. Na Mungu atusaidie sana tuweze kuyapokea haya na kuyafuata. Mimi ni mjumbe wa Mungu, naleta jambo hili kwenu muweze kuliangalia kwa kina, muweze kuliangalia kwa kina bila kuwa na itikadi. Nisome andiko la kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 19 mpaka wa 24. 19 mpaka 24. Biblia inasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Maana yote ayatendayo yeye ndiye ayatendayo mwana vile vile. Hasa nilitaka ulishike hilo. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba akilitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye huyo Baba au huyo mwana ndivyo atendayo mwana vile vile. Yote anayoyatenda huyo Baba na mwana anatenda vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana naye umuonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Kwa hiyo anasema kwa kuwa Baba umpenda mwana naye huyo Baba humuonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Kumbe nje ya mwana kutenda na Baba, Baba anamuonyesha mwana yeye ambaye mwenyewe anayatenda. Huyo Baba mwenyewe anayatenda. Hasa kama kungelikuwa ni Baba anatenda na mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, angesema hivi, Baba anamuonyesha mwanawe yale ambayo wanayatenda, sio anayatenda mwenyewe, wanayatenda. Anapotumia neno mwenyewe linamaanisha mwenyewe, linamaanisha mwenyewe. Kwa maandiko haya, na nikwambia kwamba tuna maandiko mengi yaliyounda na kujenga misingi ya kweli ya Biblia, na ndiyo maana katika ubatizo wa kweli wa Biblia ni ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Huo ndio ubatizo, kwa sababu katika kubatizwa, moja ya jambo la muhimu na kubwa sana, tunaungana na Kristo katika mauti yake. Tunaungana naye katika mauti yake kwa njia ya ubatizo na kutangaza kufufuka kwake tunapotolewa katika maji ya ubatizo. Sasa kama hivyo ndivyo, swali ni hili: je, Roho Mtakatifu alikufa kwa ajili yetu? Maana kitendo cha ubatizo ni kukiri ondoleo la dhambi lililofanyika msalabani kwa kafara ya Kristo. Kama hivyo ndivyo, je, Roho Mtakatifu alifanya jambo hilo? Jibu ni hapana. Baba je, alikufa kwa ajili yetu mahali? Jibu ni hapana. Aliyefanya hivyo ni Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio tunabatizwa kwa jina lake, na hii ni kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Tunaungana na kafara iliyotuondolea dhambi pale msalabani, ambayo ni kafara ya Kristo. Kwa maneno hayo, ndugu zangu wapendwa, pamoja na watumishi wengi wa Mungu ambao mnanisikia wa imani tofauti tofauti, ningewaletea ujumbe huu ya kwamba turejee sasa, maana ni siku za mwisho, tukausimamie ukweli, tukauishi ukweli. Mafundisho ya utatu kihistoria yametokana na Ukatoliki, ni chimbuko la mafundisho ya kipagani ya Kikatoliki, na ni bahati mbaya ya kwamba ni kwa bahati mbaya ya kwamba mapokeo katika sehemu kubwa ya makanisa kama kanisa Katoliki na madhehebu mengine, mapokeo yamechukua nafasi ya neno la Mungu. Mapokeo yamechukua sehemu kubwa ya neno la Mungu. Watu wanafundishwa itikadi za madhehebu yao badala ya kujifunza neno la Mungu.
Kwa hiyo ningetamani kumwambia Ndacha na wengine na walimu wengine, basi huu ni wakati wa kugeuka, huu ni wakati wa kutubia uovu na makosa tuliyofanya na kugeukia ukweli wa maandiko na neno la Mungu, ili tuweze kwenda pamoja katika utumishi huu tulioitiwa. Mungu awabariki sana. Niwaache kwa siku ya leo, tutakutana wakati mwingine kwa mafundisho mengine. Mungu awabariki na mkae na amani ya Bwana. Amen.